Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu mtazamaji na mpenda kheri popote pale unapotuangalia duniani, leo ni tarehe 25 mwezi wa 10 2020. Nipo katika maeneo ya Changanyikeni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nimekuja hapa kukutana na dada aliyefahamika kwa jina la Recho kabla ya Uislamu na sasa baada ya Uislamu anaitwa Rahma. Dada huyu ana matatizo. Ni matatizo gani hayo? Endelea kuwa nami utapata kujua. Huyu hapa mbele yako ndiyo dada Rahma ambaye kabla ya Uislamu alikuwa anaitwa Recho. Kwanza nimpongeze kabla ya kuzungumza chochote, nimpongeze kwa jitihada yake aliyoifanya baada ya kutambua ukweli na kuufuata, kukubali kuukumbatia Uislamu. Namwomba Mwenyezi Mungu amjalie, amnufaishe katika dini hii. Mwenyezi Mungu amfunulie zaidi na ampe elimu na maarifa juu ya dini hii ya Kiislamu. Dada Rahma, hongera sana.
Asante. Niliyeko mbele yenu kwa majina nafahamika ni Rachel Deo kabla ya kuslimu, ila baada ya kuslimu naitwa Rahma. Niko mbele yenu Watanzania wenzangu, kama mlivyoniona kwenye baadhi ya medias nikiwa ninaomba msaada kwa matatizo ya mtoto wangu. Mtoto wangu kwa majina anaitwa Hamisa Rehani. Nilimzaa akiwa na changamoto ya ugonjwa wa moyo kuanzia akiwa na mwezi mmoja. Nilifahamu hilo tatizo na nilijaribu kuzunguka mahospitali yote kama Mount Meru, KCMC, hatimaye nikapewa transfer ya kufika Muhimbili. Nilipofika Muhimbili walinieleza kwamba mtoto wangu tatizo lake hawawezi kulitibia pale kwa sababu pia ana changamoto nyingine inaitwa Edward syndrome. Kwa hiyo watoto wa hivyo labda wapelekwe nje, either South Africa ama India. Kwa sababu mwanangu kuanzia mpaka sasa hivi alivyo ana mwaka na nusu, shingo haijakaza, hajakaa, ni mtoto wa mwaka na nusu lakini ana kilo 6 tu, ina maana hakui kwa sababu ya tatizo alilonalo. Moyo wake una matundu matatu, kuna mirija imeziba na pia moyo ni mpana. Kwa hiyo nimeona Hamisa kama anapambania maisha yake, na sisi tukiwa kama wazazi tujaribu kupambana pale tutakapoweza. Nilipata gharama za matibabu ya India, nikaambiwa ni milioni 20 sajari peke yake. Nimekuja kwa Watanzania Waislamu wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla niombe msaada kwa sababu peke yangu sitaweza. Nimejaribu huko nilipojaribu, lakini nilishindwa. Nimeona kwa sasa gharama ni kubwa, milioni 20 peke yangu siwezi kuipata. Kwa hiyo nimekuja kwa Watanzania wenzangu, ninajua mna mapenzi na Waislamu wenzangu mnaonisikia, najua mnaweza mkanisaidia nikapambania maisha ya Hamisa. Ni hayo machache ninayaomba kwenu.
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, yoyote mwenye kuisaidia nafsi moja ili ipate kuishi, fakaannama ahya nnasa jamia, ni kana kwamba katoa maisha kwa walimwengu wote. Mtoto huyu anahitaji msaada wako wewe na msaada wangu mimi. Na kuombeni Waislamu wenzangu popote pale mlipo duniani, Watanzania wenzangu na walimwengu wote kwa jumla, inshallah tuitoe michango yetu ili binti Hamisa apate kwenda matibabu nchini India, na inshallah ujira wenu mtaukuta kwa Allah Subhanahu.